Karibuni tena wapenzi wa lugha adhimu ya Kiswahili. Leo tutaendelea na somo la 12 na leo tutajifunza kuhusu fasihi. Fasihi lakini katika upande wa ushairi. Hasa tutajifunza kuhusu tenzi tatu za kale katika lugha ya Kiswahili. So today we are going to learn on literature, Swahili literature, but we are going to base on the main three old Swahili poems. Tenzi tatu za kale, we say it. Tenzi tatu za kale, the three old poems. Okay, so we are going to learn today on poetry, just the history of those poems and what those poems are saying. Tujifunza tu kuhusu historia ya hizo tenzi na hizo tenzi kweli zinaelezea nini ndani yake. Sawa bwana? Kwa hiyo naombeni tuwe pamoja, okay? Tenzi tatu za kale hizi ni tenzi kati ya tenzi maarufu kabisa katika lugha ya Kiswahili. Kwa msingi wa sanaa na maudhui, tenzi hizi zina hadhi kamili ya kuwemo katika orodha ambayo kwa Kiingereza huitwa classics. Sasa hizi tenzi tatu za kale ambazo ni maarufu sana ziko tatu kama nilivyosema. Ya kwanza inaitwa utenzi wa Fumo Liyongo. Huu ni utenzi uliotungwa na Muhammad Kijunwa. Utenzi wa pili unaitwa Ali Inkishafi. Ali Inkishafi ni utenzi uliotungwa na Said Abdalla bin Ali. Na watatu sasa katika hizi tenzi tatu za kale ni utenzi wa Mwanakupona. Utenzi wa Mwanakupona ulitungwa na Mwanakupona binti Mshamu. Katika hizi tenzi tatu za kale kama nilivyosema, nilitaja utenzi wa kwanza ni utenzi wa Fumo Liyongo. Utenzi wa Fumo Liyongo. Huu sasa ni utenzi ulioandikwa na Muhammad Kijunwa ukiongelea mgogoro uliokuwepo kati ya Fumo Liyongo na kaka yake aliyeitwa Daudi Mlingwari. Katika utenzi huu mtunzi anaanza kisa chake baada ya kuwa Fumo Liyongo ameshakuwa na tayari anajulikana kama shujaa na mtu mwenye nguvu nyingi na uwezo wa kutunga na kukariri mashairi. Utenzi huu sasa ulitungwa mwaka 1913. Fumo Liyongo ni utenzi unaomhusu shujaa Fumo Liyongo. Huyu ni shujaa wa Waswahili. Huyu ni shujaa wa kale, labda miaka 1000 iliyopita, na ndiye aliyesifika kuliko wote tangu zamani katika jamii ya Waswahili. Hapo chini unaziona picha za Fumo Liyongo pale, akiwa ni mwanamume mwenye misuli, mwenye nguvu sana, naye anaonekana kuwa shujaa sana. Fumo Liyongo au Fumo Liyongo alikuwa ni pandikizi la mtu mwenye vipaji kadhaa. Kwanza kabisa alikuwa na vipaji vya kuwashinda maadui. Alikuwa na shabaha katika kutumia upinde na mshale. Na alikuwa fundi wa kutunga nyimbo na mashairi. Juu ya yote alikuwa muungwana sana na mfano wa kuigwa. Lakini alifanyiwa visa na ndugu yake ambaye alikuwa mfalme. Hatimaye akauawa na kijana mdogo ambaye alikuwa ni mpwa wake. Utenzi wa pili ambao uko katika tenzi tatu za kale ambazo tunazozitaja, utenzi wa pili ni utenzi wa Ali Inkishafi. Utenzi wa Ali Inkishafi ni moja kati ya tungo za kale sana ambazo zimeweza kuhifadhiwa na kuonekana hadi leo. Ni tungo ambayo imejadiliwa katika makongamano mengi ya Kiswahili kutokana na mtindo na maudhui yaliyotumika katika utenzi huu. Kuna madai ambayo hayajathibitishwa kikamilifu kuwa Inkishafi ulitokana na tungo za Kiswahili za zamani ziitwazo shairi la Kala al-Muhadhare. Hizi ni moja ya tungo za kale zaidi katika tungo au katika fasihi ya Kiswahili.
Huu utenzi wa Inkishafi ni utenzi uliotungwa mwaka 1853 na nakala hii iliweza kupatikana katika milki ya Sayyid Munsab ambaye alihusiana kinasaba na mtunzi wa utenzi huu ambaye aliitwa Sayyid Abdallah bin Ali. Watafiti wengi wa lugha ya Kiswahili wamekuwa wakitumia utenzi huo katika kuchunguza mambo mbalimbali yanayohusu lugha na fasihi ya Kiswahili. Al-Inkishafi ni utenzi wa tafakuri na falsafa kuhusu maisha ambao umejikita katika kuuliza maana ya maisha ni nini. Mtunzi alilishughulikia suala hili kwa kuzingatia jinsi ustawi na utukufu wa Waswahili hasa wa mji wa Pate ulivyoanguka. Pate ulikuwa ni mji maarufu wenye hadhi na mali, lakini kutokana na masaibu mbalimbali ulipoteza hadhi hiyo na kuishia kuwa magofu. Nadhani hapo chini unaona hayo magofu na makumbusho ya mji uliokuwa wenye hadhi kubwa na utajiri mkubwa na ulimbwende mkubwa na ustaarabu wa hali ya juu sana, lakini baadaye ukaanguka na kubaki kuwa historia na magofu tu. Kwa hiyo sasa mtunzi wa utenzi huu alikuwa anajaribu kueleza nini maana ya maisha, iwapo kulikuwa na miji mizuri na mikubwa, lakini sasa hivi imeisha na kubaki magofu tu. Je, maisha ni nini? Thamani ya maisha ni nini? Au maana ya maisha ni nini? Hili lilikuwa ni lengo la utenzi wa Al-Inkishafi. Hadhira hii ya maisha ni nini? Au dhamira hii kama nilivyosema, hii dhamira imeshughulikiwa tangu zamani na waandishi wengi wa pande za Arabuni, Uajemi, Ulaya na sehemu zingine duniani. Na wanafalsafa hawa pia wamejaribu kuhoji maana ya maisha, wamejaribu kuhoji nini maana ya maisha, nini maana ya maisha na nini thamani ya maisha. Utenzi wa tatu katika moja ya tenzi tatu za kale maarufu kabisa ni utenzi wa Mwanakupona. Utenzi wa Mwanakupona ni kati ya tenzi za Kiswahili zilizohifadhiwa tangu karne ya 19. Ulitungwa mnamo mwaka 1858 na mwaka 1860 na Mwanakupona binti Msham Nabani. Huyu alikuwa ni mke wa Sultani wa Siu, akimwandikia mtoto wake wa kike aliyekuwa akiitwa Mwanahashima binti Shehe, aliyeishi kati ya mwaka 1841 hadi mwaka 1931. Utenzi huo uliandikwa kwa mwandiko wa Kiarabu, jinsi ilivyokuwa kawaida ya Kiswahili wakati ule. Utenzi huu wa Mwanakupona kuanzia miaka ya 1890, basi utenzi huu ulianza kuchapishwa huko Ulaya katika hati za Kirumi. Lakini matoleo ambayo yaliweza kuhifadhika ni kuanzia yale ya mwaka 1930 hadi leo. Utenzi huu ni wa mawaidha ya msichana, ukimfunza namna ya kuishi katika maisha ya kinyumba na ya kijamii, na una jumla ya beti zipatazo 102, ukiwa ni utenzi unaofanana kidogo kimawaidha na utenzi wa Hoani Mwana Hoani ulioandikwa mwaka 1983 na Zainabu Himidi Mohamed, ambazo tenzi zote mbili zinazungumzia sana maisha ya mtoto wa kike kijamii na kidini. Katika utenzi huu mtunzi anaanza kumuita binti yake akaribie akiwa na wino na karatasi ili asikilize wosia. Anamweleza binti yake kuwa yeye ni mgonjwa na alikuwa hajapata nafasi ya kumpa mawaidha. Anamwambia binti yake apende kumtukuza Mungu na kumuomba rehema zake. Baada ya hapo anamwambia anataka kumpa hirizi ili iwe kinga yake, na hirizi yenyewe ndiyo utenzi aliyokuwa akiusema. Kama nilivyoeleza, hizi ni moja ya tenzi Bora kabisa na tenzi maarufu sana katika fasihi ya Kiswahili. Na ni moja ya tenzi tatu za kale ambazo ni maarufu sana, na ukisoma basi mashairi yake utafurahi, utavutiwa kwa sababu yana ujumbe nzuri zinazoakisi ukweli wa maisha ya Waswahili na ustaarabu wa mwambao wa pwani wa Afrika Mashariki katika miaka ile. Lakini tenzi hizi tatu zinapatikana katika kitabu kinachoitwa Tenzi Tatu za Kale. Kitabu hiki ni chenye mkusanyiko wa tenzi tatu za kale, kimehaririwa na M. Mulokozi, profesa mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nchini Tanzania, na kilichapishwa na Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili TUKI mwaka 1999. Hapo chini ndio unakiona hicho kitabu. Sasa ukikitafuta unapata, ukisoma mle ndani basi unapata hizi beti za hayo mashairi, na unaona namna ambavyo hawa watunzi walitunga katika ustadi wa hali ya juu kabisa na upeo wa hali ya juu kabisa, ukiakisi utaalamu wa utunzi wa ushairi nyakati hizo. Asanteni sana, msahau sasa kusubscribe katika chaneli yetu ili watu wengi wajifunze zaidi. Asanteni sana.